Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia ya Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael pamoja na mume wake Majizo. Elizabeth Michael pamoja na mume wake Majizo. Juma Lokole bwana hapa ameposti picha ya Elizabeth Michael pamoja na mume wake Majizo, na tunafahamu kiukweli comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi cause Majizo amezaa na Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto ndo hivyo ameweza kuolewa na Aziz Ki, na leo ni siku ya ndoa, ambapo jana ilikuwa ni Mahari Day, leo ni siku ya ndoa. Sasa leo ambapo ni siku ya ndoa ya Hamisa Mobetto, Majizo na mkewe Elizabeth Michael wametimiza miaka 4 ya ndoa yao. Leo ni siku ya ndoa ya Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael na Majizo wao wametimiza miaka 4 kwenye ndoa yao. Anasema Juma Lokole amesema Majizo au Jizo Sound Family leo wametimiza miaka 4 ya ndoa yao bila kupigana wala kukwaruzana. Mungu kawaandikia kuzeeka pamoja hawa. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja ameongea lake. Sasa kwamba Juma Lokole, hebu acha kudanganya watu. Lulu anavumilia maana hana maisha, ukweli anapitia mengi mazito. Kwanza aseme amemfumania mara ngapi Majizo. Akasema kwamba aisee, kina nani wanapigana Juma? Kwa sababu kwamba ya chumbani wewe unayajua, sema hivi hawajawahi kuweka mambo yao public. Kama hao washamba wanaoweka vitu vyao public. Wasingefika hapo bila kupigana. Ngumi zinatusaidia sana kudumu kwenye ndoa. Pia akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba yani mimi yani ni mchaka mchaka wa hatari, alafu kuna muda mnapoa. Kwa sababu kwamba bila kupigana wewe ulisikia wapi? Kupigana lazima bwana. Juma Lokole bwana, unakuaga na maneno unakuaga na maneno, unakuaga nao chumbani wewe. Yakasema kwamba umejuaje ya ndani Juma Lokole kuwa hawajawahi kukwaruzana? Ndoa zina mambo mengi sana, ni kuvumiliana tu, maisha yaendelee, bila hivyo hamtoboi. Wanapishana, wanakwazana, wanakasirikiana, lakini kwa sababu wanaelewa ndoa ni nini, hawaji huku mitandaoni kufaidisha jamii ambayo haina mchango wowote kwenye maisha yao. Hivyo ndivyo wanandoa wanapaswa kuishi. Tofauti zao wanazimalizia ndani na zikizidi wanashirikisha wazazi kumaliza, bila kuja mitandaoni na kuandika maparagrafu ambayo mwisho wa siku zitaacha watu wakicheka na wengine wakitukana kwa sababu ya ushabiki na kujipa aibu mbele ya jamii. Ndoa yoyote inayohusisha mambo yake au kila kitu kwenye mitandao haiwezi kutoboa. Haituhusu, tuko biza na ndoa yetu na Hamisa Mobetto wetu, kwa sababu kwamba tunasubiri na wewe ndoa yako Juma Lokole. Kapo bora kabisa zaidi Tanzania, haita kwamba haitaki kalia tango. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba hiyo michache mbona? Anasema kwamba michache sana tu. Mimi na enjo wangu sasa hivi ni mwaka wa 7 bila kelele, bila usaliti, bila shida, yani ni neema zimejaa. Akasema pia kwamba sawa CCTV kamera ya chumbani Juma Lokole. Ikitokea familia ya Yesu na Maria, kwamba ikitokea familia ya Yesu na Maria yetu familia yangu ya tatu na hii naipenda. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba bora huyu hanaga baya, Baba Fantasy sio kama baba yule mwingine. Kwa sababu kwamba manake huyu hapa anazungumzia kuhusiana na swala zima la kulea mtoto na nini, kwamba Majizo hanaga shida sio kama Diamond. Anasemaje? Anasema bosi huyu hanaga baya kabisa. Yakasema kwamba wanafanya shughuli au picha tu ya zamani. Yakasema kwamba hii ndo raha ya kupata mtu mzima. Kunakuwa hakuna kelele ndani ya nyumba. Kwa sababu kwamba mna uhakika jamani, hawa wapiganagi? Sio kila kitu mnachooneshwa huku mitandaoni, sio kila kitu mnaoneshwaga huku mitandaoni. Hao ni watu wazima.
Kwa sababu kwamba tuko biza na harusi ya Hamisa Mobetto, ikiisha ndo tutajua sasa hawa wengine tunafanyaje. Tupige kelele moja kwa Daliz. Anasema kwamba kelele mbili, kelele tatu, kelele ya nne. Miaka 4 sio mchezo kwenye ndoa. Hongereni sana ise. Wanapigana, wanakwaruzana, ila wanafanya siri, hawataki kuyaanika. Kwa sababu kwamba ili mradi tu kutukera, tuko biza na Hamisa wetu. Ya ndani ya ndoa ni ya watu wawili, wewe Juma Lokole. Huku nje huwezi jua kama wamekwaruzana bila mmoja wao kuyatoa nje. Happy anniversary to them. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Hakunaga ndoa isiyokuwa na changamoto. Kikubwa ni uvumilivu, kuheshimiana, kupendana na hofu ya Mungu ikoepo. Ni kwa utukufu wa Mungu tu. Wakanyage twende. Kila ndoa ina mikwaruzo yake. Juma Lokole. Watesi mnahaha, bado hamjahaha. Hamisa atawanyosha zaidi ya hapa. Akasema kwamba anamwekaga babu wa watu kama fundi gereji, ndio maana hakuna mkwaruzano. Akasema pia kwamba wameweza bila uchawi ese. Sasa huyu hapa anasema eti Elizabeth Michael anamwekaga Majizo kama fundi gereji, ndio maana hakuna mkwaruzano cause mademu hawamshobokei ama. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana, huu mwezi wa kwamba huu mwezi wa kuloweke kwenye boza la glucose, maana unahitaji energy. Anasema amina kwa dua ya light. Anasema ni kwa neema. Okay, by the way ni Elizabeth Michael, nilikuwa sijamsoma jina lake. So Elizabeth Michael anasema ila Juma bwana, huu mwezi wa kuloweke kwenye boza la glucose, maana unahitaji energy. Anasema amina kwa dua ya light, ni kwa neema na rehema tu, mikwaruzano mbona haikosi. Kaweka emoji za kucheka na kushukuru. So Elizabeth Michael anasema kwenye ndoa mikwaruzano haikosi. So Juma Lokole asijidanganye kwamba hakuna mikwaruzano. Anasema ni kwa neema na rehema tu, mikwaruzano haikosi. Kwa sababu kwamba nimecheka haki, umemwambia tu, bora umemwambia tu, maana hana nguvu tena, ni kila siku anaibua jipya.